Voleboli marehemu Janet Wanja iliandaa ibada ya kumuaga mwanao katika uwanja wa Kasarani ambapo wananchi walijitokeza kwa wingi ili kupata fursa ya kumuaga kwa mara ya mwisho. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Alan anatupa taarifa zaidi.
Kwa mara ya mwisho, marehemu Janet Wanja alitamba katika uwanja wa Kasarani, uwanja ambao una kumbukumbu nyingi za mchezaji huyu wa zamani wa Malkia Strikers. Kimya katawala angani, huku akiongozwa kuingia usukani na wachezaji wa zamani na wa sasa wa Malkia Strikers, ambayo ni timu ya taifa ya mchezo wa voliboli.
Mimi sina kitu nitasema, sababu mambo ya volleyball mimi kwanza nilikuwa nimeikataa. Nilikuwa nimeikataa. Alikuwa akienda kwa kiwanja naenda namtoa. Nawaambia nisione umetoka kwa hii nyumba. Lakini alikuwa atasiniki tu na ataenda. Na kwa hivyo tuachilie watoto vipawa vile Mungu amewapee, tujaribu kuwa encourage.
Wanja ambaye aliugua kutokana na saratani alichezea Kenya Pipeline kwa zaidi ya muongo mmoja, na kampuni ya Kenya Pipeline ilichukua hatua ya kushukuru kwa kulipa bili yote ya hospitali.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo I love you all. Long live Pipeline walisimama na sisi, Volleyball Federation hata na NOC walisimama na sisi. Kwa hivyo hali ya kwenda hospitali hiyo bili lilipo na Pipeline, I have no words. Sina maneno ya kusema. Mimi ni kusema Mungu awabariki.
Janet Wanja alianza kung'aa alipokuwa kidato cha kwanza akisomea shule ya upili ya Mukumu Girls, ambapo hatimaye aliongoza shule yake kunyakua taji la kitaifa.
Wanja was the heartbeat of Mukumu Girls volleyball team and the one who could always be counted on to lift the spirits of the players with a smile, a joke, an incredible dive to save the ball just before it hit.
Humu nchini.
Growing up, I loved sports, and most of the time, our father could bring us newspapers, and we could see the pictures of Wanja and Washua at the time, and we admired them so much. Fast forward, the first time I met her, here at the hotel in Kasarani, and I called her Superstar Niaje, and she responded back and said, "You are the superstar."
Akiwa amezaliwa katika familia ya watoto watano, Wanja alichukulia mkononi mwake wajibu wa kuwalea ndugu na dada zake, akiwemo mchezaji maarufu wa soka nchini Kevin Kimani.
I have never known a life without you. You are always there for me from the time I knew myself. To others, you are an icon and a role model. But to me, you are my big sister, my friend, and a sister. And Wanja, if there is anything I could have done to trade places through the pain that you went through, I wouldn't flinch.
Hata hivyo, licha ya ufanisi wake mkubwa, Wanja alisaidiana kwa karibu na mwenzake Jane Wachuka na pamoja kuutawala mpira wa wavu barani Afrika.
I think ni for the first time napoteza mtu very close to me. The very first time. My heart is broken. Part of me is gone.
Wananchi kadha wa kadha kutoka kote nchini walijumuika hapa katika uwanja wa Kasarani kwa lengo la kumuaga buriani mwenda zake Janet Wanja ambaye atazikwa hapo kesho katika sherehe ya kibinafsi inayoandaliwa na familia yake. Nzuki Alan, TV47 Michezo.